Clement, hongera kwa performance nzima msimu huu. Umefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kama mchezaji ambaye unachipukia na kuwa bora zaidi kadri msimu ulivyokuwa unazidi kwenda, imekuwa furaha kubwa kiasi gani?
Kwangu mimi imekuwa furaha kubwa kwa sababu kama unavyojua msimu wa kwanza nimechukua ubingwa na msimu huu nimeuchukua ubingwa. Kwa hiyo kiukweli ni kitu kikubwa kama unacheza misimu miwili na yote unachukua ubingwa, ina maana lazima uwe happy, uwe na furaha. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimechukua ubingwa huu tena. Tuombe Mungu inshallah tuweze kupambana. Huwezi jua msimu unaokuja tena tukaubeba tena.
Kabisa. Na Clement, umekuwa na moment nzuri sana ukiwa uwanjani, lakini miongoni mwa moment ambazo watu wengi wanazipigia kelele ni kwenye chance ambazo huwa wanapata. Ile inakujenga kiukomavu ama huwa inakuangusha kiukomavu?
Ile na kwa mimi inanijenga kwa sababu hata ukiangalia sio striker mimi tu ambaye nakosa magoli, hata ukiangalia watu ambao tunawaiga Ulaya, ndio sehemu ambao tunaiga, ni watu ambao wanakosa magoli pia, lakini Watanzania wamekuwa
Yes. Ukiwa unakaa kwenye kideo unaangalia Ulaya unaiga.
naiga, umeona? Na ni watu ambao utakuta mtu na role model wako.
Unamuiga nani wewe Ulaya?
Ni watu wengi tu ambao Ulaya naiga, Zlatan naiga.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao pia wao wanakosa magoli, lakini Tanzania imekuwa sehemu ambayo ukikosa magoli watu ndio wanakuataki vibaya. Hawaangalii kama huyu kijana ndio anakuja kwenye game, hawaangalii huyu kijana amekuwa kwenye game muda gani, wao wanachojua ni kukulaumu na kukutusi. Lakini mimi nawaambia mashabiki ujumbe wao wa kusema unakosa magoli na upata, sio kwamba siupati, na upata na wafanyia kazi, na nashukuru.
Unaupata.
Unajua washabiki ndio makocha wa bora sana. Yaani achilia mbali kocha ambaye anakufundisha, shabiki inawezekana ni kocha namba moja ambaye anakuambia ukweli pale ukikosea. Kocha wako anaweza akakwambia ni mchezo, lakini shabiki anakuambia ukweli kuwa leo umekosea, naweza akakwambia umekosea hiki hiki na hiki na hiki. Kweli wewe kama unasoma ujumbe wao na unaweza ukasema ni kweli hiki kitu nimekosea na nikikirekebisha naweza nikafanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru uwepo wao, tunashukuru sana support yao na ujumbe ambao wanatutumia. Mimi nawaambia kama mimi ni msomaji mzuri sana wa comment wa DM ambazo wanatutumia. Wengine ni wale ambao wanakuvunja moyo, lakini yote kwa yote unaangalia ile ambayo mtu amekushauri na unaipotea, mtu kweli amekushauri kitu kizuri na unamjibu.
Unamjibu.
Nashukuru bro, hicho nitakifanyia kazi. Kwa wasiwe tu wale watu wa kutoa matusi, wawe watu wa kutushauri pia kwa bwana leo umekosea hiki na hiki na hiki. Kwa sababu kama leo kweli nimekosa magoli, lakini utakuta comment
Almost kama chance 4 hivi.
lakini utakuta comment mtu anakutukana wewe na wazazi wako, inakuwa sio kitu kizuri. Hajui tabu tunayoipata uwanjani ni kiasi gani, kwa sababu wewe kamwambie kama yeye anaweza aje acheze alafu afunge hizo nafasi ambazo wewe umezikosa, ni kitu ambacho utakuta hata yeye hawezi.
Afunge. Hizo 4.
Lakini kama anashauri kitu kizuri na anaangalia huyu mtu amekuwa kwenye football muda gani, anaweza akaniambia mdogo wangu sasa hivi unakosa hiki. Wapo wao watu ambao wanakushauri na wanakupa moyo, na kweli ukiangalia kweli huyu ameniambia kitu cha ukweli kabisa. Kwa mimi nashauri hata mashabiki zangu na mashabiki wa Tanzania wasiwe watu tu wa kutuataki kututukana, wawe watu wa kutuataki kutushauri. Kwa sababu kama mimi ukinitukana, kuna wale watu hawana huo moyo wa uvumilivu.
Uvumilivu.
Umeona? Kwa hiyo inawezekana baada ya kunishauri nifanye vizuri, unishauri kudidimiza. Na mimi ni Mtanzania mwenzako, kwa nini unitukane? Wewe nipe tu bwana, umekosea hiki na hiki, fanya hivi na hivi, unaweza kuwa bora zaidi.
Sawa, Clement, nitajie kwa jina moja. Steve, ngoja tunamaliza. Nani amekuwa opponent mgumu ambaye msimu huu umekutana naye upande wa mabeki? Ambaye ukilala unamkumbuka na huyu alinikaba.
Upande wa mabeki, yani ligi kuu. Majina sasa hapa kukumbuka ndio
Wewe nitajie timu na muonekano, mimi nakutajia jina.
timu gani? Sasa sikumbuki vizuri.
Au hamna?
Vizuri. Yani uwezo kusema Tanzania nzima wa mabeki wote waliokutana nao wakawa hamna, hapana. Lakini ile tu kukumbuka ni fulani timu fulani, hiyo lazima nikae kidogo nifikirie sasa hapa ninaweza nikapoteza muda.
Shukrani sana.
Shukrani.